Amen. Usikilize kidogo katika yubile ya Azusa. Frère Branham anasema yubile ya Azusa nafikiri ni moja tu. Ni moja, the Jubilee d'Azusa. Azusa Jubilee. Jubilee ilihubiriwa 56 mwezi wa 9 tarehe 16. 56 mwezi wa 9 tarehe 16. Paragraph ya 3 mpaka 5. Mjumbe anasema hivi, ndugu mmoja nisaidie kwa haraka. Paragraph ya 3b mpaka 5. And then to be here in the Angelus Temple today,
Na sasa kuwa hapa katika
hekalu la Angelus, which is an outstanding memorial to the full gospel age.
Ambayo ni kumbukumbu inayosimama
Linalosimama. Tafuta simu ndugu, napenda kila wakati ukinitafsiria unifuate kwa hiyo si mambo ya shule, ni neno la Mungu. Tafuta simu unifuate, ukinitafsiria nifuate, ukisoma pale. Amen. Na Biblia inasema kwamba hii hekalu la Full Gospel ni kumbukumbu inayosimama katika kizazi cha Kipentecost cha Full Gospel. And in the celebration of the great outpouring,
na katika sherehe ya
kusherekea katika kule kumwagwa kukubwa of the Holy Spirit at the Azusa Street 5 years ago,
kwa Roho Mtakatifu kule Azusa miaka 50 iliyopita,
I was looking in the paper and seeing the picture of the old Azusa Street Mission.
nilikuwa naangalia kwenye picha na nikaona ya ile Azusa ya kitambo,
Yani kuna picha ya wale ambao wale wa missionary ama wale manguzo wenye walianzisha hiyo misheni ya Azusa. Sasa kuna picha yake ilikuwa mahali fulani, akawa anaangalia. Na Biblia anasema, and just below it was a picture of this beautiful Angelus Temple.
na chini yake kulikuwa tu na picha ya hii nzuri, hekalu la Angelus nzuri,
Hekalu la Angelus, which is a quite long way that church has to come from to that day.
ambao ni muda mrefu sana ambao kanisa imewahi kuja kutoka wakati huo.
And I think the association has selected a wonderful place to hold this relay.
Na nafikiria kwamba jumuiya hii imechagua sehemu nzuri ya kushikilia hili jambo,
Jumuiya hii, because this temple stand today as a memorial of a little mother. Munisikilize hapa vizuri.
kwa sababu hii kanisa limesimama kama kumbukumbu la jambo ndogo,
Mama mdogo. Na pia anasema kwamba katika ule uamsho pia kulikuwa mama mmoja.
mama mdogo
Mama mmoja. Na anasema kwamba hili kanisa liko hapa limesimama kama kumbukumbu ya mama mmoja ambaye alisimama siku za uamsho. Mama mmoja. Na Biblia inaendelea kutuambia, who felt that down in her heart,
ambaye alisikia kutoka moyo wake kwamba
kilindi cha moyo wake, that Jesus is still alive and reigned Mrs. MC4 son.
Yesu Kristo bado anaishi na
Mama huyo ndani ya moyo wake alikuwa anasikia kitu kinasema Yesu bado anaishi na huyo Yesu anatawala. Kwa nini hayuko miongoni mwetu? Mama ndani ya moyo wake alisikia kuna kitu kinasema Yesu bado yuko na bado anatawala. Eti hili kanisa liko hapa kwa sababu ya kumbukumbu ya mama mwenye aliamini kwamba Yesu angali na bado anatawala. Mungu atupea wa mama leo. Hapana wa mama kushauri watu matope. Amen. She sleeps up in a forest lawn today.
analala kule chini kwenye pori usiku wa leo, mwili wake,
Kwenye pori la her body, but her gallant soul is rest with God.
lakini nafsi yake tulivu inatulia pamoja na Mungu.
A parting leaves behind her
Sehemu fulani imebaki nyuma yake.
footprints on the sands of time.
Nyayo za miguu yake zimebaki kwenye mchanga
Na pia sema nyayo za maisha ya huyu mama zimebaki nyuma kama nyayo kwenye mchanga wa nyakati.
wa wakati.
Alikuwa mama wa ajabu sana. To be in the temple here with brother MC4 son,
Kuwa hapa kwenye hekalu na mtoto wa McPherson,
Anasema her son
mvulana wake,
and brother T. Ford and many other of staffs and the workers.
na ndugu Tiford na wengine wa staff na wafanyakazi.
Amen.
Amen.
Nabii anasema kwamba mpaka kijana wake ambaye alisimama pale kama mtumishi wa ile kanisa ilikuwa kwa sababu ya mchango wa kazi za mama yake ambaye tayari alikuwa ameshalala. Nabii anasema hapa chini and anasema and we all want to unite our hearts together
Na sote tunataka kuunganisha mioyo yetu pamoja katika maombi,
in prayer to believe and to trust God
kuamini na kutumaini Mungu
for another great outpouring.
na kwa kutolewa kwingine kukubwa kwa Roho Mtakatifu.
Tumwamini Mungu katika kumwagwa kwingine kukubwa kwa Roho wa Mungu. God is just the same.
Mungu tu ni yule yule.
He doesn't fail.
Hashindi.
It's not always exactly a jubilee of Azusa Street.
Hashindi, hawezi. Hakika ile yubile ya
It was when Jesus preached the acceptable year of a jubilee
ilikuwa ni wakati Yesu alihubiri kuhusu mwaka uliokubaliwa wa yubile.
was brought down at Pentecost and has been ever since.
Uliletwa kule chini wakati wa Pentecost na umekuwa tangu
And we're just continuing on the great jubilee that started some 1900 years ago
na utaendelea tu kwa ule jubilee kwa iliyoanza miaka 1900 iliyopita huko Pentecost.
at Pentecost. Na Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alipohubiri huu ujumbe wa kumwagwa kwa Roho wa Mungu tena, ilikuwa ni kutangaza mwaka wa yubile. Na sisi leo hii yubile inaendelea iliyoanza miaka 900, 1900 iliyopita. I'm so happy today
Nina furaha sana leo
I have receiving the baptism of the Holy Ghost.
nilipata ubatizo wa Roho Mtakatifu
Ninafurahi leo kwamba nilipokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ulimpokea? And to be a fellow fellowshipper of like a precious face as you all stand for today.
na kuwa mpendwa wa waumini wa ili imani la ajabu ambayo tumesimama leo
Ndugu, nikwambia usipoteze, nifuate pale ndani.
ya Precious Faith.
Anasema hivi na kuwa nataka kusimama hapa kwa hili imani la ajabu ambalo na nyinyi pia mnalisimamia asubuhi ya leo. Feel like one out of season. Najihisi kwamba niko nje ya wakati wangu.
Kujihisi kwamba
'Cause there is many here who was preaching the gospel before I was born.
kwa sababu kuko wengi hapa ambao wanahubiri ujumbe kabla sijazaliwa,
I know, knowing that it was in 1906,
kujua kwamba ilikuwa ni mwaka wa 1906, anaamini
I believe, when this great outpouring came to California.
wakati huku kutolewa kwa Roho Mtakatifu kubwa kulikuja California.
That was years before I was born.
Hiyo ilikuwa miaka kabla sijazaliwa.
People are sitting here today who remember that.
Watu wameketi hapa leo wanaokumbuka hilo.
Many of them worshipped at that time.
Wengi wao waliabudu wakati huo, wale mashujaa wa imani.
Heroes of faith. Na Biblia inasema nywele zao siku hizi zimekuwa grey, zimekuwa mvi. But I tell you, my brethren, there is a great reward laying at the other side when we pass over this someday.
Lakini nawaambia ndugu zangu, kuna
Kuna zawadi kubwa ambayo inawangojea kule tutakapotoka katika hili siku moja.
zawadi kubwa ambayo
Seeing what it is cost down through the years.
kuangalia kile ambacho kinahitajika kwa miaka hii yote ambayo
How I talked to people.
jinsi ninaongea na watu
How they laid out wet at night.
wakati walilala chini huko wakiwa na maji usiku,
Walked on the railroad tracks.
wakati kwenye barabara za reli.
Kwenye barabara za reli.
Za reli.
Some glorious day I hope to meet in another a great jubilee.
Wakati siku fulani za ajabu, natumai kukutana tena siku ya Jubilee.
Bwana tusaidie sana. Bwana ahimidiwe sana. Ndugu zangu, ninaomba kila mmoja wenu tusizubae. Shetani amefanya hii kitu yetu itoke. Inawezekana sauti isifike vizuri kule, lakini msizubae. Amen. Msisubae. And today my scripture reading comes from Christ,
Na leo andiko langu limetoka kutoka kwa Kristo.
where he entered the temple and said that he was to preach an acceptable year.
Wakati aliingia kwenye hekalu na akasema kwamba angehubiri mwaka uliokubaliwa
And the anointing of the Lord was upon him.
na kule kujazwa kwa Roho Mtakatifu, uvuvio wa Roho Mtakatifu ulikuwa juu yake.
He read the book and sat down.
Na
Alisoma kitabu na kukaa pale. It said precious word perceived from his lips.
ilisema kwamba neno la ajabu lilitoka kwenye mdomo wake.
Lito. Bwana tusaidie sana. Bwana ahimidiwe sana. Haleluya.
Amen.
Naona tumezubaa. Na katika hali kama hii ya hakuna sauti ya kutosha, hatutasikia kitu. Tutaanza kusinzia baada ya dakika 5 tu zinazokuja. Amen. Naona tutasinzia baada ya dakika 5 zinazokuja. Njoo mbio bwana harusi. Njoo mbio bwana harusi. Njoo mbio bwana harusi. Njoo mbio bwana harusi. Oh, ananitayarisha kwa neno. Oh, ananitayarisha. Oh, nitaenda na Bwana Yesu. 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 Oh, ananitayarisha. Bwana yayo nitaenda. Oh, ananitayarisha kwa neno. Yesu ananitayarisha kwa neno. Nipana bana yayo nitaenda mbinguni. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Msizubae ndugu zangu. Tusikie kidogo kuhusu habari za kurejea kwenye ujuzi wa Susa. Na pia anatuambia katika Mwana Kondoo na Hua ilihubiriwa 56 mwezi wa 9 tarehe 17. Mnaona ndugu, acha niwaambie kuna kitu. Mhubiri anapokuwa anaona anahubiri neno na watu kama walipokea vizuri, upako ushukage vizuri. Roho Mtakatifu anapitaka vitu vingine vyenye angesema. Unaweza kuona ni kama hichi hakitawasaidia, na kumbe kingesaidia mtu, kinapita. Hichi acha niache kumbe kingekusaidia. Na Biblia akasema kila wakati unaposema amen, amen, unaambia mhubiri shika hichi kicheche. Shika. Inapea mhubiri nguvu na Mungu anafungulia milango ya neema ya kupokea ufunuo. Unakuja uvuvio unakuja, unapanda, unashuka, lakini ukiwa hivi kama wenye wanazubaa, mhubiri anaanza kwa kitu, shetani anakuja, shetani anakuwa anajaribu mpaka na hapa friend. Anakuja anakuambia unaona watu wameshachoka. Acha sasa. Unajaribu kujikaza, uone watu wamechoka. Uwepo wa Mungu unatoroka. Unabaki kujikaza, unabaki kujikaza, Mungu amekuacha. Kwa sababu watu hawakuli chakula. Amen. Nisema mwana huu na mwana kondoo, the lamb and the dove. Ilihubiriwa 56 mwezi wa 9 tarehe 17. Paragraph ya 13 inasema hivi. He opened not when he pulled the beard from his face.
Alivuta ndevu kutoka kwenye uso wake.
He had a privilege.
Alikuwa na majaliwa.
He said at the crucifixion,
Alisema kwenye kusulubiwa kwake,
I could speak to my Father,
ningesema na babangu
and he would send me millions legion of angels.
na angenitumia mamilioni ya malaika.
He could do it.
Angefanya hivyo.
But in order to be a lamb,
Lakini ili kuwa mwana kondoo
he forstained his right. Alijinyima haki yake. In order to die in your place,
alijinyima haki yake ili afe nafasi yako.
he was a lamb.
Alikuwa mwana kondoo.
Bwana tusaidie sana. Nabii anaanza kutuambia njia halisi ya kuendea uamusho wa mtindo wa kale, lazima tuwe wana kondoo, watu wasiojua chochote ila Kristo peke yake, watu ambao hawana kiburi, mtu ambaye atakuwa tayari Mungu kumfunulia kitu ambacho alisema vibaya juu ya mwenzake, na jioni apige dada, unisamee, Nilipokuwa nikitafakari maisha yangu, Roho Mtakatifu aniletea, kuna siku moja nilikusema kitu ambacho si kizuri. Unisamee ndugu yangu. Sikumaanisha kufanya hivyo. Unajua vizuri ninakupenda. Shetani alitumia kinywa changu. Hauwezi kufanya hivi mpaka uwe tayari kuwa mwana kondoo. Na hakuna vile Mungu anaweza kufanya kazi na wewe mpaka kwanza uwe msafi. Hakukwaki msafi mwenye akwake mnyenyekevu. Hakuna. Hauwezi kujitakasa bila kuwa mnyenyekevu. Mwenye hayuko mnyenyekevu anakuwa tu mzuri, hanaga shida. Yeye anakuwa tu mtakatifu. Hana dhambi. Yule dada ndo ako na dhambi, yule mwingine ako na dhambi, yeye akwake na dhambi. Na Biblia inasema in order to do that you have to be a lamb.
Ili kufanya hivyo.
Ili kufanya hivyo lazima uwe mwana kondoo. Tunataka tuwe kama vile watu walikuwa pale Azusa. Tunataka tuwe kama vile pale Pentecost. Lazima tuwe wana kondoo. Frere, Mungu alikuwa mwingi miongoni mwa wale wa ndugu, mpaka ndugu Paulo mwenye alikuwa amebatizwa juzi juzi angekuja kwa Petro kumwambia toka nyuma yangu shetani.
Amen, amen.
Alimwambia kuna kitu unafiki ama nini, unastahili hukumu wewe. Unastahili hukumu wewe. Mimi pastor ndo ananiambia. Pastor wa mapasta. So Petro alikuwa pastor wa mapasta.
Ndio.
Yakobo alikuwa pastor pale Yerusalemu. Lakini Petro alikuwa pastor sasa overseer. Na anajua kuna ufunguo Yesu aliniachia.
Kabisa. Ha.
Frere Paulo umebatizwa hivi juzi juzi, unakuja kuniambia mimi ninastahili hukumu.
Hakuna muzaa. Eh.
Ndugu, ili kufikia pale tunahitaji kuwa wana kondoo. Hapana mtu mmoja, sisi sote na pasta na banani tuwe wana kondoo.
Hallelujah.
Unagusa mimi mama pasta.
Eh.
Ili tufikie pale lazima tuwe wana kondoo. Haujui mimi nakuwa shemashi wa hii kanisa. Wewe unajua maana ya shemashi?
Eh.
Mheshimiwa.
Eh.
Ili tufikie pale lazima tuwe wanani? Wana kondoo.
Amen. Kweli kweli.
Na Biblia inasema kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kufanya tu hivi na milioni ya malaika washuke pale wafinyefinye watu makoo pale wafinyefinye Mjumbe atuambia kwamba wakati alipokuwa pale malejo, lejo ni maelfu ya malaika ama ya mapepo. Yaani ni jeshi. Jeshi ya malaika ilikuwa aseme tu. Kwa nini wanamwacha wote na sisi tuko hapa? Aseme tu.
Ordre.
Aseme tu. Yeye tu ni kuangalia tu hivi, aone vitu tutatengeneza hawa watu. Lakini Nabii anasema kwamba alivumilia haki zake zinyang'anywe ili wewe uweze kuwa jinsi ulivyo leo. Mungu hawezi kuonekana hapa mpaka kwanza tukubali kunyang'anywa haki ili wengine kule waseme hakika wale ni Wakristo. Lazima. Hatuwezi kwenda Azusa mpaka kwanza tuwe wana kondoo. Kondisho ya kwanza.
Amen. Hallelujah.
Mpaka tuwe wana kondoo. Frere, hatuwezi kuwa na umoja mpaka tuwe wana kondoo.
Ndio. Ndio. Nakubali hiyo.
Haiwezekani. Kwa sababu kuna sababu nyingi za kibinadamu unaweza kuleta ambazo ziko za kweli kulingana na mwanadamu, ambazo zinaweza kufanya ukae mbali na mwingine.
Iwezekani.
Angalia ndugu, ili siku nilijaribu kujiweka karibu na yeye, lakini yeye tena akaanza kunifanya. Yaani uko na sababu, kila mmoja ako nazo pale. Za mzuri zenye mtu atasikia aseme kweli kabisa frere.
Ndio.
Sheria kabisa uko nayo. Lakini ili ufikie pale ambapo Mungu anataka, lazima ile sheria yote uivue, ukubali vile Mungu anataka ili tufikie kuwa na umoja.
Amen, amen.
Ndio condition ya kwanza.
Amen, amen.
Wana kondoo.
Ndio.
Na Biblia inasema mwana kondoo ni jamaa mmoja ambaye hajiwezi, hana haki zake. Amen.
Amen.
Tuendelee kidogo. Lazima tuwe wana kondoo.
Amina.
Turudi katika hali ya kuwa wana kondoo tena. Amen.
Amen.
Sio majamaa wa mbuzi. Le bouc. Ulisoma hadithi ya le deux boucs. Les deux boucs se racontent sur les pots.
Oh, sema we.
Wakafanya nini hao deux boucs?
Rudi.
Wakaanza kugombania hapa.
Wewe rudi kule asema wewe rudi, asema wewe rudi.
Nimeshasahau ilikuwa nasema ile debu. Mimi ndo nilifika kwanza, nataka nipite. Sema hapana, wewe ndo urudi. Hapa kuliko mmoja apishie tu mwenzake apite tu kwanza. Bote mimi ndo nilifika hapa wa kwanza, nataka pasha nipite kwa kilalo wa kwanza. Mwingine hapa ni mimi. Wakaamua tupigane, mwenye atapiga mwingine ndo atapita. Ali wakaza naona vile ku mumuto mamba naye kasema asante Yesu. Nilikuwa nahangaika hii masaa yote. Mbuzi inakuja kubwa hivi. Ndio shetani anatushika kukosa unyenyekevu. Ka kitu kadogo.
Kidogo tu.
Shetani anashika mtu miaka mamiezi, mtu ako mbali na Mungu, ajuaki Mungu wako wapi? Anajua tu Mungu mwakili, Mungu Yesu, lakini hana ujuzi na Mungu miaka, miezi. Hata mtu hajawahi kuhisi uwepo wa Mungu ndani ya maisha yake.
Oh Yesu.
Ukiuliza ilianzia wapi, ka kitu kadogo. Unyenyekevu. Unyenyekevu. Kila wakati mbuzi anaongozaga kondoo machinjoni. Na unajua mbuzi anaga haja ya mchungaji. Mbuzi ukimfungua tu hapa hana haja ya kungojea mchungaji, tutende kulaga na mchungaji, hakuna. Anaenda pale aishachukua nani mahindi imewekwa vibaya, aishagusa pale, aishakimbia hapa kama kuna miogo iko pale, aisha ndio vile mbuzi hapo.
Ruka ruka.
Na hata mkimfunga kamba kama haijakaza vizuri, alikata kitambo, aishakula miogo pale, wamefukuza pale, aishakula pale. Lakini mwana kondoo, na Biblia inasema ni jamaa ambaye haendagi mahali mpaka mchungaji awe mbele. Ahakikishe mchungaji ako mbele. Sababu hajiamini. Anajua hatari inaweza kutokea wakati wowote, lakini mchungaji akiwa na yeye anajua niko na salama. Mwana kondoo anakuwa tu salama tu akiwa na mchungaji. Mbuzi ni jamaa anayejitegemea, hana haja ya mchungaji. Hakuwagi na haja ya mchungaji. Nyinyi ni wafugaji wa mbuzi, nani aishaona mbuzi inapendaga ina haja ya mchungaji? Haina haja ya mchungaji ili ikule wala kuishi. Kondoo frere. Na mbuzi, hata mtoto wa mbuzi frere. Nilikuwa nashangaa tulikuwa tunafuga mbuzi. Hata katoto kadogo ka mbuzi ukikaachilia unaona unarukaka mpembeni hivi. Kashike yako frere, unatoka jasho hivi. Katoto kadogo ka mbuzi hivi. Kashakuwa troubles ama troublele wale aju. Kadogo kanaruka cha cha cha. Unaona tukiwa vijana tulikuwa tunasema nitashika kaka mbuzi. Frere, mbuzi hata kama ni kadogo hivi huwezi kukashika hapo. Ndio vile tuko na Wakristo wengi bumbuzi. Hata kama unaona ni katoto kadogo hivi kaisha kuwa na maneno mengi, hauwezi kukashika.
Maneno.
Kanajua vitu vya mingi kambuzi.
Ah.
Mungu atusaidie sana. Tuko na bumbuzi wa mingi mkanisa. Na Paulo akasema ni bumwa mwitu unaoharibu mizabibu. Eti nifukuzie nabo. Munishikie nabo unaharibu mizabibu yangu. Umambuzi. Lakini kondoo fe nakwambia katoto kamwana kondoo, mchungaji akitaka kuchukua anachukuaka tu hivi tu. Na kanaweka na kichwa pale. Akana akajui atanichinja ama nini, ndio vile mwana kondoo. Na nimesema haikuwaki na akili mingi. Akili yake tu anajuaka tu hivi mchungaji tu yuko pale, basi mimi niko salama. Rudi uwe mwana kondoo tena. Umepoteza baraka za Mungu ndani ya maisha yako, rudi tena uwe mwana kondoo. Amen. You say, Brother Branham, what is the way back to all the fashion meetings?
Unasema ndugu Branham, njia gani ya kurudi kwenye ile mikutano ya mtindo wa kale?
Hapa nakumbuka ndugu, tulikuwa hapa hapa, nilisikia sikia ndugu anasema hizo mashuhuda hapa. Ndugu hapa hapa siku moja tulikuwa tunaingia mu pango, unasikia hewa ya Mungu. Ili hali ndugu iliendaka wapi? Na furaha hizo siku zilikuwepo hapa. Hizi maarobaini tulikuwa bado zinazipanda, zilikuwa humu hivi. Zilikuwa zijakuwa kubwa hivi. Tulikuwa tunakuja hapa ndugu, unasikia kama maarobaini, ile hewa ya maarobaini unasikia kama ni Mungu anasema. Wale wa zamani walikuwa hapa ni wangapi wanaweza kushuhudia hivi? Ndugu, ungesikia kama Mungu anasema hata mwenyewe 40. Tulikuwa na ibada, nakumbuka zile meza zetu za meza yetu ya kwanza hapa. Watu walikuwa wamelala pale kila mahali, tumekuja kulala hapa. Ndugu, unasikia mazingira hii plot, hii hewa ya humu, unasikia kama kuna Mungu ako mahali pote. Ila hali ilienda wapi? Antipa alikuwa anaanza kupigia maamina kule. Akifungua tu mlango, haleluya! Ki kule kumlango kule.
Niliwashuhudia siku moja hapa, kuna bwana mkubwa wangu mmoja alikujaga hapa akaingia. Kuingia tu alikuwa Methodist. Kuingia tu pale. Mtu akasema haleluya, nikasema nini? Akamwambia Peti, mko na Mungu hapa. Nini nini? Hapa nimesikia hewa ya Mungu. Ni Methodist frere. Mko na Mungu. Sema nini? Plot ya kanisa ni yaani nasikia sawa, yeye ni mtu wa maombi. Alikuwa anaitwa Baba Super. Wengine wenu mnaanza kujua Rashid alikuwa anaishi Phase wako Australia sasa hivi. Sema hapa nilisikia nguvu ziliniingia nilipoingia tu hapa, hapa na Mungu wa Kristo. Akasema nitakuja kanisani siku moja. Na alipokuja kanisani, na hata siku moja kama unakumbuka aliimba mpaka wimbo hapa. Alikuja akaniambia Peti, mko na Mungu. Vile tu mazingira tu iko mkanisa, mko na Mungu. Hivi mpaka alikuwa ananiambia uko mtumishi wa Mungu na mnatumikia Mungu wa kweli. Frere, hiyo hali ilienda wapi? Mnataka iturejee tena? Amen. Wandugu walikuwa nalia kama watoto wadogo. Hapo mnakumbuka kuna frere alilalaga siku 3 bila kula. Mtu wako chini ya upako wa Mungu na Mungu amlazimisha afunge hivyo. Na watu wengine wako pale nje, frere, kulikuwa hewa hapa ndugu. Siku nyingine tulikeshaka hapa na Mungu. Tulikuwa kwa hiyo maombi ya Friday siku moja.
Friday.
Mungu akasema leo nitakesha na nyinyi. Oh, Mungu atusaidie sana. Shida zote kila mtu ako nazo zilikuwa zinatatuliwa hapa hapa.
Ndio.
Hata kitu kenye ulikuwa nafanya hata ukiwa mtoto mdogo vilifunuliwa hapa hapa. Na pia sema viliendaga wapi? Anauliza swali, mnataka mrudi tena huko kwenye ile mikutano ya zamani? Hapa tulikuwa tunafanya, tunatoka kumaombi, tuko mu mafungo, watu wako mu mafungo, tunaenda Kakuma 3 kutembelea mafre na tumefunga na jua lote. Mnaenda Festu, mnaenda wapi mpaka Kakuma 3 kule Kolotaka na tumefunga. Biliendaka wapi vile vitu? Mimi ni mmoja wa wale watu na wandugu wengine wako hapa kama mashahidi. Tumefunga vijana kwa watu wazima, tumefunga, tunaenda kwa ushirika. Tukimaliza mafungo kama saa 7 saa 8 tunaanza kwenda ushirika. Na tuko na njaa, hatujakula. Na ili jua lote. Ndugu fulani hakuonekana, kwa nini hajaonekana leo? Leo siku ya ibada ndugu fulani hakuonekana, kwa nini hayuko leo? Kiliendaka wapi? Turudi kwenye ujuzi wa Azusa tena.
Amen.
Amen. Nabii anasema ili tufikie hapo, Nabii anasema what Brother Branham, what is the way back to the old fashioned meetings?
Ndugu Branham, ni njia gani ya kurudi kwenye mikutano ya mtindo wa kale?
Tunataka turudie kule. Kuna mtu anataka tukae vile watu walikuwa kule Azusa, vile watu walikuwa Pentecost, wote kwa moyo mmoja. Na Biblia inasema njia gani ndugu Branham tuambie? Anasema just become lambs again.
Iweni tena wanakondoo.
Mkitaka kurudi kule iweni tena wana kondoo. Sasa wakati ule mlikuwa wana kondoo. Mtu angetoka na njaa ya kufunga aende angalie ndugu. Aliacha haki yake ya kwamba ninasikia njaa, nimeshinda, nimefunga. Walienda kutembelea wandugu. Iweni tena vile. Watu ambao watakuwa tayari kuacha haki zao. Ndugu anasikia ndugu amerudi nyuma, hata nywele hazikokotwi. Kuna watu ni kawaida. Umeanguka, umerudi nyuma, rudi tena kuwa mwana kondoo. Unasema ndugu, niko na business mingi, niko busy. Hiyo busy ni haki yako. Uko na haki ya kuwa busy, lakini uko tayari kuacha hizo haki na kuwa mwana kondoo.
Amen. Amen.
Kushinda kwa biashara yako ni haki yako. Je, uko na muda wa kuacha angalau hata siku moja hiyo haki yako ya kushinda kwa biashara na uende kutembelea ndugu ambaye ni mdhaifu?
Amen. Amen.
Hauwezi kufanya mpaka uwe mwana kondoo.
Eh. Eh. Eh.
Ukiwa mtu wa akili mingi hauwezi kufanya vile.
Kabisa.
Utapiga hesabu, nikipoteza leo ninapoteza shilingi 200, 2000, hiyo ile. Lazima urudi kutojua kitu tena. Rudi uwe mwana kondoo tena. Amen. Mungu atusaidie sana. That's all.
Ni hivyo tu.
Amen. Na